Naam, karibu kwa taarifa tulizokuandalia. Jina langu ni Frida Mwaka. Wakazi wa eneo la bunge la Teso Kusini katika kaunti ya Busia sasa wanaishi kwa hofu baada ya msururu wa visa vya nyumba zilizowekezwa kwa nyasi kuteketea katika mazingira yasiyoeleweka. Taarifa zinasema kuwa takriban nyumba 14 ziliteketea moto hapo jana Jumamosi na kuacha zaidi ya watu 50 bila makao. Hakuna washukiwa waliotajwa kuhusika katika visa hivyo vya moto, lakini wenyeji wanasema kuwa kuna nyumba hizo ambazo zimekuwa zikiteketea usiku wa manane, huku moto ukianzia katikati ya paa ya nyumba. Na wakazi wakiongozwa na chifu wao wanaitaka serikali kufanya uchunguzi kuhusiana na kisa hicho ambacho wanaamini huenda kinahusiana na ushirikina, mbali na kuwasaidia walioathirika.
Jana jioni saa 3:30 usiku, nyumba ya jirani mwingine pia iliteketea, tukakimbia sehemu hiyo, lakini kama bahati mzuri watoto walikuwa bado angali macho. Wakauliza mamao kuna kitu ambayo amevuta nyazi nje, lakini mamako alipotoka nje akapata kwamba mwangaza tayari imeshaingia ndani ya mwangaza, yani moto ishateketeza nyumba mpaka juu. Ndipo sasa watoto wakakipiga nduru, majirani wakakuja kaamua kaokoa vitu vingine. Kisha baada ya usiku tena tukapigiwa simu, kuna nyumba jirani pia kule imeteketea, lakini kufikia leo hii ndio nyumba iliungua saa 9:30 usiku, ambao tunafikia katika hii kijiji saa hizi tumeteketezwa nyumba 14.
Nilishindwa la kufanya, nikakaa kwa kitanda nikiwa nikitetemeka, nikaona neti imeanza kushika moto. Kili kanikuja vuta neti na mtoto akawa akipiga nduru. Majirani wakakimbia wakaniokolea vingine, lakini vitu yenye iliungua ni pesa yenye nilikuwa nikiusia mafuta, mtoto alichanganyikiwa kutoa.
Kuna wale baadhi ya watu wamenunua, wamesema kwamba wao ni waombaji, na ili hali wamenunua vitu vyenye wanasema kwamba vya Illuminati hizi. Sasa tunaomba kama mtu anaona kwamba ameshindwa kuzivilisha, asisukumie wale watu ambao hawajiwezi.
Na mtazamaji, kwingineko ni kuwa kizaazaa kilishuhudiwa katika mji wa Naivasha wakati polisi walipokabiliana na washukiwa wanne wa visa vya ujambazi ambao walikuwa wamejihami kwa bunduki, ambao walikuwa wamevamia na kupora maelfu ya shilingi kutoka maduka kadhaa. Baada ya kufukuzana na majambazi hao kwa kipindi cha saa 2 katika mtaa wa mabanda wa Karagita, hatimaye walikamatwa wakiwa katika gari linaloaminika kuwa lilikuwa limeibiwa. Raia nao waliokuwa wakifuatilia kisa hicho waliamua kuchukua sheria mikononi mwao na kuwaua washukiwa hao wawili. Wawili waliweza kunusurika na majeraha mabaya baada ya kupigwa na kuteketezwa moto na umati wenye hasira.
Amefunja mahali jana usiku kwa kilabu ya mtu fulani fulani, lakini vitu zikafuatilia na raia vikapatikana hapa. Yangu ni tu kidogo.
Waizi ni wengi kabisa hii area, lakini kama sasa hii boma iko hapa juzi iliibiwa gas na vitu mingi, ma TV na ibiagwa, na huwa tunasikia ngara watu wanatoka Longonot, na kulingana venye tumechunguza tukakuta watu wenyewe iko wametoka Longonot, kwa sababu tena tulikuwa na mzee mwingine kasikia akisema vizuri hiyo gari sasa kuchunguza kutoka Longonot venye iliingilia pale panaitwa Msaka ikajulikana imeingia area Sanctuary, na ndio sasa na sisi watu wa motorbike na wale wengine tukapigiwa simu tukaambiwa tuanze kuchunguza hiyo gari, na kwa hakika venye tumeingia hapa tukakuta mpaka iko na mpaka pombe ilikuwa imeibiwa jana kwa kilabu sijui inaitwa Chewas, na tukaona yenyewe watu wako na exhibit ya kutosha ya kuiba.
Kwa watu wa Naivasha tuna karakta, watu kuiba tena wanachomwa. Dawa ya moto ni moto.
Naam, tukiachana na hao ni kuwa mbunge wa Kajiado Mashariki Peris Tobiko amesema kuwa yuko tayari kushirikiana na serikali kuhakikisha kuwa wanafunzi kutoka familia maskini waliopita vizuri katika mtihani wa kitaifa wa KCPE katika bunge lake wanapata nafasi katika shule za upili. Mbunge huyo amesema ni jambo la kutamausha kwa watoto kushindwa kuendelea na masomo kutokana na kukosa karo ya shule. Alikuwa akizungumza katika hafla ya maombi katika kijiji cha Impiakat katika eneo bunge lake.
Tunatangaza nyumba hii kuwa imefunguliwa rasmi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
In all cost possible.
Naa nji kinkunaa amu kelelek.
Serikali kuu yetu na wanasiasa wasimamie wananchi wapate Bursaries kulingana na mashida zao ama kutokuwa na uwezo ya wazazi kuwasomesha vizuri shuleni, ili wale watoto bright waweze kupata nafasi mzuri ya kupata hiyo basari ili waendeleze masomo yao.
Kufuatilia ile wito ya President, rais wetu, kwamba watoto wote waende shule. Kwangu hiyo ni jukumu la kwanza kama mama, kama kiongozi.
Naibu Rais William Ruto amesisitiza kuwa atazidi kuendeleza ziara ya kuzindua miradi ya maendeleo kote nchini kufuatia shutuma kwamba amekuwa akiendeleza kampeni za mwaka 2022. Wakati huo wandani wa Jubilee wamemkashifu kinara wa NASA Musalia Mudavadi kufuatia matamshi yake kutaka wale wanaotoa michango mikubwa ya pesa kuchunguzwa. Ruto alikuwa amehudhuria misa katika kanisa la St Peters Kirangari ACK eneo la Kabete, kaunti ya Kiambu.
Give and it will come back to you. Good measure, shaken down and pressed and rolling over. Ndio Biblia inasema.
Sisi tunajua Musalia Mudavadi, mimi namjua on personal level. Kama sisi hatuulizi yeye akipelekea pesa yake breweries, mbona anauliza deputy president maswali akikuja kujenga kanisa ya Mungu?
Na mimi nafanya bidii ndio kazi ya Uhuru Kenyatta na kazi ya Jubilee isiharibike, because I have a job to do. Ama ni namna gani jameni? Mulisikia kuna mwingine pale Kasarani ambaye aliapishwa kwamba atasaidia Uhuru Kenyatta. Si hao watu wengine tu ni kujaribu jaribu na kudoea doea, lakini mtu mwenye ako na kazi ambaye amepatiwa na katiba ya Kenya ni mimi. Kwa hivyo wale watu wanasumbuka na ile kazi wanafanya, waende wasome katiba. Katiba inasema deputy president ndio mtu ya mkono ya rais, na kazi ya mtu ya mkono ya rais ni kuhakikisha kwamba barabara inajengwa, sitima inaunganishwa, wananchi wanaelewa mpango ya serikali na dunia inasonga mbele.
Na familia ya afisa wa polisi aliyeuawa na afisa mwenzake kutoka kitengo cha polisi cha upelelezi mjini Kiambu Alhamisi iliyopita sasa inataka serikali itegue kitendawili kuhusu kilichopelekea mauaji hayo. Jamaa na marafiki wamekusanyika nyumbani mwa marehemu Evanson Kipngetich katika kijiji cha Esageri Eldama, kaunti ya Baringo kuomboleza kifo cha mpendwa wao.
We've not received any police officer representing the police to come to pass the same information to the family. It was only through media which we had all this, and other family members were able to hear about the same. And it is unfortunate because we were expecting a formal communication. Being a breadwinner of the family, it is a total loss to our family. As you can see, the mother next to me here is seriously aggrieved because the boy has been the breadwinner of the family.
Na seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi ametoa wito kwa viongozi kuzingatia zaidi maendeleo atakayowanufaisha Wakenya badala ya kupiga gumzo la kisiasa. Moi alikuwa akizungumza katika kaunti ya Murang'a wakati wa mazishi ya Washington Kamaku Mwangi ambaye ni baba mzazi wa mbunge wa Kasarani Mercy Gakuya.
Mimi nimechaguliwa na chama cha KANU. Wakati watu waliyumbayumba kidogo, sisi ndio tulibaki pale pale, na vile mimi naona maneno ikielekea, naona tukielekea hapo wote. Ningependa kuwaeleza kwamba hii maneno yote Mheshimiwa Kenyatta akimaliza tamu yake pamoja na rafiki yangu naibu rais, tutarudi wote mahali tulitoka katika chama cha KANU.
Lakini kutoka wakati huu mpaka wakati huo, kazi yetu ndio kusaidia wananchi, tubadilishe maisha ya wananchi wetu na tufanye kazi kwa umoja na upendo. Hiyo ndio msimamo ambayo niko nayo. So yangu tu kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki.
Naam, seneta maalum wa chama cha KANU Zipporah Kittony leo ametoa kauli yake kuhusiana na mswada wa jinsia ambao umezua malumbano makali miongoni mwa wabunge. Bi Kittony amewataka wabunge kuidhinisha mswada huo bila kuchelewa. Amesema kuwa bunge limejikokota katika kupitisha mswada huo licha ya kuwa ni swali linalohitajika kikatiba.
As I am a passionate person about women issues, I had to participate, and I'm saying I'm truly humbled to have been invited, and I have benefited a lot with the counseling, especially of our young women. But I want to take this opportunity to sincerely request our parliamentarians to make sure that when it comes to voting the gender bill next week, let them honor their commitment and pass this bill. This bill has been dragging for a very long time. In actual fact, Parliament has been sitting out of constitution because the gender bill has not been passed, and it should have conformed with the constitutional requirement.
Na wahudumu wa teksi mjini Meru wamefanya maandamano kulalamikia kile ambao wametaja kuwa ni kuhangaishwa na maafisa wa polisi wanaofanya operesheni ya kurejesha sheria kali za barabarani. Wahudumu hao wanasema kuwa licha ya kutimiza mahitaji yote ya kisheria bado wanahangaishwa na polisi.
Kosa gani watu wa Meru tulifanya? Ni kununua gari, kuwa na gari nyingi ama ni kuwa na gari ndogo? Shida iliyoko ni kuwa ile magari tumekatia barua, tumeweka insurance, tumeweka kila kitu, lakini magari inaambiwa ikae nyumbani na ingine inavutwa kutoka kwa mangaraji. Tunauliza tulifanya shida gani upande ya Meru?
NTSA tuite kikao to take to get now, watupe kinanga undanga, ni lipi twapasa tufanye, ni wapi tunapasa kupitia, sababu wakituambia sasa compliance, yes we are. Juzi tumesukuma vijana wote wapate ile inaitwa taxi driving sticker, wako nazo, gari iko sawa, lakini unaona wanakuja pale ama wanapiga simu kule ma station wakisema hey, Sienta zimejaa kwa uwanja, tuko na right kuwa kwa uwanja, kwa vile hakuna mahali tunafanya kinyume ya vile NTSA imetuhimiza.
Sasa serikali ya Kenya kupitia Waziri Matiang'i mmeamua kuangamiza taksi, ama ni hapa Meru tunaangamizwa? Shauri ingine NTSA, mbona mmekataa hizo gari ndogo si comply? Tunataka kupeana honyo kama wananchi, kama mwananchi mlipa uzuru. Kama mtatumtimizia hii leo Friday, Saturday, Monday tutakuwa na maandamano Meru yote kutoka Tonyere, Maua, Tigania, Meru, Nkobo, tuandamane, na tusiposikizwa Meru tunakuja huko mnakaa Bwana Uhuru President, tunakuja mpaka State House na huko tuta.
Na bila shaka anaonekana kuwa ni Wakenya wenye hisia. Acha tuone kama ombi lao litasikika. Tukisonga mbele ni kuwa miezi miwili imepita tangu marehemu Maribel Kapolon, bintiye hakimu mkazi wa mahakama Githongo Caroline Kemei, kuzikwa katika eneo la Murugusi, kaunti ya Uasin Gishu. Na kwa kile kinachoonekana kuwa baraka kwa Caroline, mwanawe wa kiume Brian Lomoin alipata alama 428 kwenye mtihani wa KCPE mwaka huu, hivyo kumfanya mamake kupata faraja ya nafsi. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Kwamba maisha ni ukungu hutoweka panapojua ni jambo linalohalisi upweke wa Caroline Kemei, hakimu mkazi wa mahakama ya Githongo, kaunti ya Meru, uchungu wa mama baada ya kumpoteza kipenzi chake. Kwa miezi miwili sasa, Caroline alikuwa na msongo wa mawazo huku akimshtakia Mungu kwa yale yaliyotendeka. Ila hivi majuzi nyota ya jaha ikaonekana kubisha hodi humu. Brian Kapolon akamfanya mama yake kuwa mtu mbele ya watu.
Amemfuta mama yake machozi kwa kumpa tabasamu tena.
When I returned back to school, mommy was still back here. Then I just saw that the only thing to do, because mommy was so down, it was just to give her good marks.
When I noted that Brian was able to score 428 marks, I was so elated. I didn't expect that because Brian had a misfortune just a month to his examination, and he was so, so down.
Licha ya uchunguzi kuendelea hasa kuhusiana na mauaji ya Maribel aliyekuwa umri wa miaka 9, Caroline angalau amepata faraja ya nafsi. Kulingana na Brian, jitihada ya ufanisi wake ilitokana na kuondokewa kwa dada yake mpendwa.
To me, Maribel is a very good guardian angel, and I dedicate my 428 marks to her for being a very good guardian angel to me.
I'm so happy and I thank God for everything. I really thank God for Brian and I thank God for his life.
Brian ana matumaini ya kujiunga na shule ya upili wa wavulana ya Alliance ili kutimiza ndoto yake. Brian alisomea katika shule ya msingi ya Consolata, kaunti ya Meru.
Na mwachamila ni mtumwa ni msemo ambao umetambulika vilivyo na wakazi wa Loyangalani katika kaunti ya Marsabit. Niliweza kuzuru eneo hilo na kukutana na kikundi hiki cha Loyangalani Stars ambacho kimeimarisha amani kati ya makabila manne ya Turkana, Elmolo, Samburu na Rendile kupitia nyimbo zao za kitamaduni. Loyangalani ni mtaa unaopatikana katika eneo la Laisamis, kaunti ya Marsabit. Ni mojawapo ya mitaa iliyopo katika ufuo wa ziwa Turkana. Mtaa huu ni wa kipekee kwa sababu unawasheheni watu wa makabila manne ya Rendile, Samburu, Elmolo na Turkana. Ni taswira ya kupendeza kuwaona wenyeji hapa wakitangamana na kuishi kwa amani licha tofauti zao. Ni kikundi cha Loyangalani Stars ambacho kinawakilisha jamii ya kabila nne zinazoishi katika ufuo wa ziwa Turkana. Na je, maana ya neno Loyangalani ni nini? Kwa mujibu wa maelezo ya wenyeji, Loyangalani kwa lugha ya Kisamburu ni aina ya mti wa kienyeji unaomea katika maeneo ya chemichemi ya maji jangwani. Mti wa Loyangalani una umuhimu mkubwa kwa wenyeji. Mbali na kutumika kama kawi ya kupikia, unatumiwa pia kwa shughuli za ujenzi wa nyumba za kitamaduni. Swala la utamaduni hapa Loyangalani linazingatiwa sana na wenyeji, na tangu jadi watu wa makabila yanayoishi hapa wamekuwa na mizozo ya mara kwa mara, jambo ambalo limesababisha mapigano hata mauti. Lakini sasa yaelekea utamaduni huo wa mapigano umepata suluhu kutokana na kundi hili linalojiita Loyangalani Stars. Linawajumuisha watu wa makabila yote katika eneo hili. Kundi hili limepata mafanikio makubwa katika kuleta umoja na kuboresha utulivu kwa wenyeji. Mbali na Loyangalani Stars kuna kundi la Shanga Initiative. Hiki ni kikundi cha kina mama wanaojivunia kwa kutengeneza shanga za kupendeza kwa ubora wa aina yake. Ujuzi wao sio kwa mapambo ya mavazi tu, bali unasambaa katika kurembesha glasi za maji. Na je, uanzilishi wa kikundi hiki ulichochewa na nini?
Kuna kikundi ya Gurapao ambao ni makabila wa Mane, Elmolo, Turkana na Samburu wamekuja pamoja kushona shanga. Pia kukuja kwao pamoja wanahamasisha amani na maendeleo ya shanga pia ni tegemeo lao ya kesho.
Nyimbo zao ni ishara tosha kuwa wanajivunia mila na desturi za kikwao, sare zao zikiashiria umoja wa makabila yao manne, na utangamano unashuhudiwa kwa sasa baada ya miaka mingi ya migogoro ya kijamii. Na kibwagizo kikiwa ni na bila shaka kibwagizo ni KTN Leo Wikendi, Tembea Kenya.